Nimeshaeleza hapa kwamba huyu mfanyabiashara tumekuwa tukimkamata na kumfikisha kituo cha polisi, kwamba kwa sababu kumbuka yale ni mikataba. Jeshi la polisi tunajihusisha na makosa ya jinai, makosa yanayohusiana na makosa ya madai, mikataba. Yule mtu ana mamlaka kwenda kufungua malalamiko mahakamani. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi, baada ya kuwa yule mtu alivyokuwa anafanya zile shughuli, tulikuwa tunamchukua tunampeleka kituoni. Wananchi wenyewe wanasema mwacheni aje kutulipa pesa zetu. Sasa na kuna kamati ambayo iliundwa ya watu 18 ya wenyewe wanasema kwamba polisi nyinyi ndio mnamkamata, anashindwa kutulipa pesa zetu. Lakini matokeo yake tunakuja kugundua hana uwezo wa kuwalipa, na mwisho wa siku huyu mtu angeweza kutoroka, lawama ingerudi serikalini. Serikali imeamua kuchukua majukumu yake, ni pamoja na kumkamata. Wananchi sasa, kwa sababu yuko eneo, wakusanye vielelezo, lakini ningeshauri kila mwananchi akafungue kulingana na jinsi alivyopeleka na jinsi ambavyo akafungue mahakamani kwa jinsi anavyodai na kiwango cha yale mahindi aliyopeleka au fedha alizozipeleka. Kuwaambia wananchi kwamba matukio haya ni marufuku kwa mkoa wa Ruvuma, na wananchi ni wahabarishe kwamba wakati mwingine wasiwa wanamuona mtu anajitokeza basi wanakimbia na kupeleka bila kujiridhisha. Kwa hiyo wingi wa watu, jeshi la polisi lisingeingilia kwa sababu awali tulikuwa tujapokea malalamiko na yule mtu alikuwa na vibali halali vya kufanya hiyo biashara. Baada ya kupatikana taarifa hizo, jeshi la polisi tulitumia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kumfuatilia. Na katika kumfuatilia, na ndio maana tumeweza kumkamata na kumfikisha mahakamani, kwa sababu angetoroka asingefikishwa mahakamani. Kwa hiyo tulikuwa tunamleta kwamba wao, na ningependa kuwasisitiza pia, mbali na sisi kufungua mashtaka, wananchi pia wanapaswa waende mahakamani ili wakafungue kesi zile, kwa sababu kila mtu alikuwa anapeleka kwa wakati wake ambao ni wengi. Kwa hiyo waende mahakamani wakafungue madai dhidi yake kwa mikataba ile ambayo wamejiwekea.
La pili bado kwamba.
Kuhusu swala la akaunti zake, lipo ni sehemu ya uchunguzi, kwa sababu sio kila kitu nikielezea hapa. Lipo kwenye uchunguzi, timu mahiri ya jeshi la polisi ikishirikisha vyombo mbalimbali ambavyo vinaendelea na kazi hiyo, na ni sehemu, na ndio maana nasema, ndio maana ni sehemu ya uchunguzi ambao itakamilisha uchunguzi.